Karibu tena, tunaendelea tu kuzungumzia maswala ya kilimo na wakulima na mikakati ambayo serikali imeweka ili kuhakikisha uzalishaji wa chakula umeimarishwa. Hebu sasa tuwasikize wananchi wa kaunti ya Trans Nzoia ambapo Collins Shitiabayi yupo.
Ni msimu wa upanzi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia na leo nimefika katika Sinyereri Farmers Cooperative ambapo wale wakulima ambao wanapatikana katika eneo hili wanahifadhi mazao yao katika ghala hili ndiposa waweze kupata bei nzuri ya mazao yao. Lakini licha ya hayo, wanakabiliwa na wakati mgumu wa kupata bei nzuri na pia wanakabiliwa na changamoto si haba katika swala la kilimo. Hapa tuko na mwenyekiti wao na ningependa aweze kutuambia, je, ni mikakati gani inapaswa kuwekwa ili kuhakikisha kwamba wakulima wanafaidika na kilimo,
Mimi mwenyekiti naitwa Wycliffe Omaro Wambi. Mimi ni mwenyekiti wa Sinyerere Farmers Cooperative Society. Sisi tulikuja pamoja kama Sinyerere Farmers Cooperative Society. Ni hii mradi tulianza mapema mwaka 2015 na ikamalizika mwaka 2013, ikamalizika mwaka 2015.
na mikakati gani inapaswa kuwekwa na serikali?
Mikakati inatakiwa kuwekwa na serikali ni kufanya value addition, watuletee kisiagi kama ya kusiaga unga na kupakia, na tena tuwe na hata ya kutengeneza chakula ya kuku na ya ng'ombe. Katika hiyo hali mkulima akileta mahindi yake atanufaika hapa zaidi.
Na usajili wa mbolea, je, itawasaidia nyinyi kama wakulima?
Na usajili pia wa mbolea pia inahitajika tena, serikali kama kupitia kwa NCCBB wakundi store kama hizi wanaweza kutuletea mbolea, alafu ipeane kwa wakulima, alafu baada ya upanzi tuanze kulipa mwaka mwisho wa mwaka.
Okay. Huyu amekuwa mwenyekiti wa Sinyereri Cooperative ambapo wakulima wamejikusanya ndiposa wahakikishe kwamba wanazalisha vyakula kwa wingi bila kutatizika kama wao wakulima. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Sinyereri, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.